Sasa mbona unakataa?
Location uje sasa hivi.
Nafanyaje ndugu yangu, njaa kali.
Wakati ambao unaendelea kuingoja ama kuisubiri kwa hamu kazi hii safi kabisa ya kuitwa Mtoto Yatima episodi ya 61 na 62, niko hapa kukuhabarisha ama kukuelezea zile best scene ambazo zimetokea na zile ambazo zitakuja kutokea katika episodi ijayo ya Mtoto Yatima. Sasa kubwa zaidi, kabla hatujaendelea ama kufika mbali zaidi, nikukumbushe jambo moja la msingi sana. Tumia sekunde yako moja tu hivi sasa kubofya hilo neno subscribe, neno lililo pembeni hapo chini ya video hii hapa hivi, ili ujihakikishie kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification ya episode mpya. Lakini ili usipitwe na kila notification, basi mara tu baada ya kusubscribe, basi gusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata episode mpya. Yes. Sasa mzigo huu wa kuitwa Mtoto Yatima unazidi kuwa moto sana, na uzuri ni kwamba kama vile kuna dalili za mafanikio kwa mtoto yatima binti wa kutoka Kasuku. Sasa kuna mtego kidogo hapa ambao ndugu yetu wa faida, rafiki yetu kabisa Bwana Kam ameweza kuingia kwa mwanasheria, na mbaya zaidi ni mtego ambao unakwenda kumramba yeye na unaweza pia ukamgusa hata Kasuku. Japo sisi kama shabiki of course tumwombee mema tu, kwa sababu huenda yanayokuja kumkumba huko mbele yanaweza akatumiza wenyewe. Sasa unajua ni jinsi gani ambavyo Kam alikuwa akipambana sana kuweza kuhakikisha kwamba zile mali zinarudi katika mikono salama ya binti Kasuku, na akawa ameingia mtegoni kuweza kumshirikisha huyu mwanasheria ambaye angekuwa karibu na angemsaidia kuweza kuzirudisha kwa kuzitetea kule mahakamani. Lakini bwana, kumbe usilijua ni kama usiku wa kiza bwana. Huyu mwanasheria ana jambo lake moyoni. Najua shabiki unatamani kulifahamu hilo jambo alilopanga ni lipi hasa. Sasa niko hapa kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi, kabla sijakutonya kuhusiana na habari ama kuhusiana na jambo ambalo huyu bidada mwanasheria amelipanga ama amelikusudia kwa Kam, ngoja turuke kidogo, halafu tutarudi niweze kukueleza kinago baga, kwa sababu linahitaji utulivu na umakini kidogo. Lakini huku katika sini ya mwisho tuliona jinsi ambavyo Kimbulu aliweza kuimeza ama kuinywa mazima kabisa ile juisi ambayo alikuwa ameiandaa shangazi yake na Kasuku kwa ajili ya kuweza kumwangamiza. Lakini yote hayo ameyafanya. Wewe unahisi je, ndo tunakwenda kumpoteza Kimbulu katika episodi ijayo ama tutakwenda kumuona tena katika Mtoto Yatima? Sio kweli, ila Kimbulu anajua anachokifanya. Kama tunavyofahamu, Kimbulu naye sio mzembe, ana uwezo uliojificha ndani yake. Lakini pia zaidi ni vile tu anamwamini Mungu. Hivyo anajaribu kumuingiza katika mfumo huyu bidada ambaye ni mshangazi yake na binti wa kutoka Kasuku. Sasa unaweza ukadhani ama ukafikiria kwamba huenda huu mwili wa Kimbulu si Kimbulu mwenyewe, isipokuwa huenda akawa ni Radi aliyevaa umbile la Kimbulu kwa ajili tu ya kuweza kumtisha na kumstua huyu mama ama shangazi yake na Kasuku. Huenda ikawa hivyo, lakini yote yanawezekana kwamba akawa Kimbulu mwenyewe ndiye kafanya hivi. Na mara nyingi tumemshuhudia binti wa kuitwa Radi akijitokeza kwenye matukio magumu kama haya kwa ajili ya kuweka usaidizi. Lakini yote hayo anayafanya kwa ajili moja tu ya kuweza kumsaidia Kasuku. Wewe kama ni shabiki wa Kimbulu na unatamani tusimpoteze katika episodi ijayo, basi hebu komenti hapo makopa kopa kwa ajili ya kuonesha jinsi gani ambavyo unampenda sana Kimbulu na unatamani tuendelee kumuona katika episodi ijayo, kwa sababu combination yake na binti wa kuitwa Kasuku imebamba sana na inaendelea vizuri. Sasa mbali na tukio hilo, furaha ama huzuni inatawala mioyoni mwa Kasuku ambaye bado hajaamini kama Kam ameweza kufanikisha kuweza kuzirudisha mali mikononi mwake. Japo matumaini yake bado ni makubwa, lakini Kam yeye mwenyewe anawaza, je, ile sadaka aliyoitoa kwa ajili ya kumshawishi mwanasheria itakuwa imefaulu ama itakuwaje? Zaidi sana tuombe mema tu ndugu zetu wanaopambana kuhakikisha kwamba haki ya Kasuku inapatikana. Lakini pia usisite kuandika maoni yako hapo katika comment section. Sasa nikukaribishe tu kuendelea kufuatilia mzigo huu, lakini kabla hujaondoka kumbuka tu kusubscribe.